Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo tunayo kila sababu tuangalie kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu hapendezwi nacho, kinaitwa ni kiburi. Mungu hapendezwi na moyo wenye kiburi au na mtu mwenye kiburi, kwa sababu mtu mwenye kiburi ni mtu anayejiinua, asiyekubali kuonyeka, asiyekubali kushauriwa. Yeye ana misimamo yake, hata anapolisikia neno la Mungu kama likienda kinyume na anavyotaka hawezi kukubaliana nalo. Lazima anaangalia vitu ambavyo vina maslahi kwake, ndivyo anavyovipa nafasi. Kwa hiyo na Mungu anapoona ndani yako moyo wako umejawa na kiburi, Mungu huwa hawezi kufanya makazi hapo, kwa sababu Mungu anahitaji mioyo iliyopondeka, mioyo iliyonyenyekea, mioyo ya kujishusha, kwa sababu yeye anasema huwapinga wale wajiinuao, huwapinga wale wenye kiburi, huwapinga wale wanaojiinua na kujiona wao ni bora kuliko wengine. Hao Mungu hana makazi, hana makao nao, lakini anapendezwa na wale watu ambao wananyenyekea, hata wanapoona Mungu anawatumia katika viwango vingine, wanajishusha na kunyenyekea na kumwinua Mungu. Hao ndio Mungu anashikamana nao. Mungu asaidie sana.
Amen.
Na ndio maana kwa mfano ukiangalia kwenye Biblia, huyu shetani tunayemjua leo shetani, kabla ya kuwa shetani alikuwa anaitwa Lucifer, na alikuwa ni kiongozi wa sifa kule mbinguni. Lakini ilifikia mahala kiburi kikainuka ndani yake, uovu ukazaliwa ndani yake, kwa sababu kiburi ndio mlango wa maovu yote katika maisha ya mtu. Mtu kiburi kikishainuka, hapo tayari imeshakuwa ni uwanja maovu na madhambi mengine yataendelea hapo, kwa sababu huyo mtu hashauriki wala haonyeki wala hashuki. Hapo sasa mambo mengine yanazaliwa hapo, na hapo adui sasa anawekeza vitu kadhaa katika moyo wa aina hiyo. Mungu asaidie sana. Kwa sababu mtu mwenye kiburi anajua ukweli kwamba hili jambo linapaswa kufanyika hivi, lakini kama ndani yake ana kiburi, hafanyi kama neno linapotaka, anafanya makusudi tu, asikie mnasemaje, aone mnafanyaje. Yeye yupo kwa ajili ya kushindana. Unapanga taratibu kwamba inatakiwa ifanyike moja mbili tatu, lakini akisha jaa na kiburi ndani ya moyo wake, anafanya makusudi aone mnafanyaje. Na ukiona mtu mwenye tabia hiyo, usijishughulishe naye, atakutoa kwenye laini, kwa sababu ni wakala, ni agent yuko kazini. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana.
Amen.
Kwa mfano unakuta ya kwamba tunajua maadili ya Kikristo yakoje, tunajua tuvaeje, tunajua tuzungumzeje, tunajua tutembeeje, jinsi maadili ya Mungu yanavyotutaka. Lakini mtu mwenye kiburi anafanya makusudi, anaweza akavaa vibaya alafu akaonekana hadharani ili aone mnafanyaje. Sasa hiyo ni kiburi kimeinuka ndani yake, usishughulike naye. Mwenye kazi yupo, mwenye kazi yupo. Usipoteze na mtu wa jinsi hiyo, ni wakala yuko kazini, anatumika tu. Na wenye kiburi wote, kamuulize Farao alifika wapi, kamuulize Nebukadneza alifika wapi, kamuulize Mfalme Nero alifika wapi. Huwezi kufanya, huwezi kuinuka ndani ya ufalme wa Mungu ukawa salama.